Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها المشاهدون الكرام, ndugu wapenzi watazamaji ambao mmejenga ada ya kutufuatilia katika darsa zetu hizi za ndoto. Tunakutana kwa mara nyingine, na hii kwetu ni fursa adhim kuziangazia ru'yatul haditha, zile ndoto ambazo mtu hulala na akaota amepata accident, amepata ajali. Ndoto hizi pia ni kama ndoto nyingine, huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Lakini kabla ya kuingia katika kuziangazia na kuzitolea tafsiri ndoto hizi, tuna kawaida ya kujibu maswali ya ndoto yaliyoulizwa katika chaneli zetu, ambayo yameulizwa katika chaneli ya Ndoto TV Tanzania na chaneli ya Zainab Online TV na chaneli ya Abu Jadawi Online TV. Katika chaneli yetu ya Ndoto TV Tanzania kuna ndugu yetu anaitwa Mahmudu Bile. Yeye kauliza swali, je, ukilala ukaota ya kwamba Waislamu wamepata ushindi, ndoto hii inabashiri nini? Ndoto hii haina kinyume chake, kwa sababu kuna taawilu ru'ya bidhidiha, kuna ndoto ambazo zinatafsirika kinyume, lakini si kama hizi ndoto ambazo mtu analala anaota kwamba Waislamu wamepata ushindi. Tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipa nguvu dini yake na watu wataingia katika dini yake makundi kwa makundi. Ndio maana ya ndoto na wala hakuna kinyume chake. Sasa tunapoziangazia ndoto za accident, tunaambiwa warubama tadullu hadithu sayara ala mufajaati wa taghayyuratin fi hayatika wa fi jamii ahwalika. Wakati mwingine ndoto za ajali huwa zinajulisha juu ya surprise na mabadiliko ambayo yanaweza yakajitokeza katika uhai wako na maisha yako kwa ujumla. Lakini mabadiliko hayo hayatokuwa mazuri. Ni mabadiliko ambayo yataleta huzuni na yataleta fadhaa. Kwa hiyo kwa ujumla ndoto za ajali si nzuri. Warubama tadulu ala nazaati bainaka wa baina aqaribik au asdiqaika au fi bai'ati amalik. Na wakati mwingine unaweza ukalala zikakuijia ndoto za ajali. Sasa wakati mwingine ndoto hizi hujulisha juu ya mzozo, juu ya ugomvi ulioko baina yako wewe na baina ya ndugu zako wa karibu, au ugomvi ulioko baina yako wewe na marafiki zako, au mzozo na ugomvi utakaojitokeza katika mazingira ya kazini kwako. Kwa hiyo si ajabu mtu akilala akaota amepata ajali, baada ya kuamka kutoka usingizini akagombana na ndugu yake, si ajabu. Au wakati mwingine akagombana na rafiki yake, au kukatokea ugomvi na mzozo katika yale mazingira anayofanyia kazi. Kama nilivyotangulia kusema kwamba hizi ndoto za ajali Mara nyingi zinapomtokea mtu si nzuri. Wa in kana alhadithu qad intaha bilwuqu'i bilma'i, na ikiwa mtu kalala akaota amepata ajali, lakini mwisho wa ile ajali ikawa ni kutumbukia kwenye maji, pengine uko katika gari unaendesha wewe mwenyewe au unaendeshwa, lile gari limekwenda likapata ajali, lakini mwisho wa ile ajali ikawa lile gari limetumbukia kwenye maji. Fahadha qad yadullu ala alqalaqi walkhawfi alladhi yu'ana minhu sahibu ru'ya. Ndoto hii inajulisha juu ya matatizo na kuingia kwenye hofu kubwa kwa yule mtu ambaye kapata ndoto kama hii. Sio ndoto nzuri. Warubama yadullu ala mashakil maa habibatihi au makhtubatihi. Kuota umepata ajali then lile gari likatumbukia ndani ya maji, wakati mwingine ndoto hii inajulisha juu ya matatizo yatakayomtokea muotaji na kipenzi chake au na mchumba wake. Ikiwa wewe umechumbia au umechumbiwa, then ukaota ndoto kama hii, umepata ajali na lile gari limetumbukia ndani ya maji, kama una mchumba wako huenda uchumba ukafa ukavurugika, lakini kama una kipenzi chako huenda kukatokea chuki baina yako wewe na yeye. Pia ndoto si nzuri hiyo. Yaqulu Ibn Sirin rahimahullah, mwanawachuoni al-Imamu Ibn Sirini anasema, man raa fil manami annahu yasiru bisayara, yoyote atakayelala kisha ikamwijilia ndoto akaota yuko kwenye gari anasafiri, fahadha tariqu alhayati alladhi yaqudu fihi, basi ndoto hii ya kusafiri ukiwa kwenye gari wakati mwingine inafasiri yale maisha unayoyaendesha, yani katika maisha yako ya kiuhalisia, ndiyo tafsiri yake ni hiyo. Warubama yadullu ala suubati alkabira allati yuwajihuha, na huenda wakati mwingine ndoto hiyo ikajulisha juu ya mambo magumu makubwa atakayoyaelekea muotaji. Sasa kwa nini wafasiri wanasema ukiota uko ndani ya gari unasafiri, ndoto hii inabashiri maisha unayoyaendesha katika hali ya uhalisia? Kwa nini wanatafsiri hivyo? Wanatafsiri hivyo kwa sababu katika safari kuna mambo mengi ambayo huwa yanajitokeza, na ndio maana wasemaji wanasema al-adha thalatha, maudhi yako aina tatu. Wakasema aina ya kwanza katika maudhi, adainu adha walau kana dirham, deni ni kero hata kama unadaiwa shilingi 100 ni kero. Pengine yule anayekudai amekusha sahau, lakini wewe bado unakumbuka, ukimuona unabadilisha njia. Adainu adha walau kana dirham, deni ni kero hata kama ni shilingi 100. Lakini kero ya pili, wasemaji wakasema almar'atu illam yatazawaj, mwanamke pia kama hakuolewa ni kero. Kama una binti wa kike, unaye binti ndani ya nyumba yako hajaolewa na amefikia ule umri wa kuolewa, nyakati za usiku hata ukisikia paka amedikira kwenye bati unadhani ni mwanamume anakuja kumfukuzia binti yako, ni kero hiyo. Lakini kero ya tatu wakasema asafaru adha walau kana saa, safari pia ni kero hata kama ni ya saa moja. Sasa ukiota unasafiri, kwa sababu safari ni kitu chenye kero, maudhi mengi utakutana nayo, breakdown, wakati mwingine mtu atakuudhi, atakutukana ukiwa safarini. Basi ikiwa wewe umelala ukaota unasafiri, uko ndani ya gari, basi hiyo ndoto inabashiri maisha yako ya uhalisia, na huenda ukakumbana na mambo mazito makubwa. Kwa nini? Kwa sababu safari ni kero, hata kama ni ya saa moja. Waman raa annahu yanju min hadithi sayara, na yoyote atakayelala kisha ikamuijilia ndoto akaota ameokoka kutokana na ajali ya gari, yani yumo kwenye gari, ile gari ikapata accident, lakini yeye akaokoka. Sawaun kana dhakarun au untha, Ni mamoja muotaji awe ni mwanamume au awe ni mwanamke, yote ni sawa sawa. Fasaufa yuwajihu adada min alhumumi wal ahzan, huenda mtu yule akaelekewa na idadi ya matatizo mengi na dhiki nyingi, anaweza akakumbwa na matatizo mengi, mashakili mengi katika maisha yake. Walakinahu saufa tazul, au unaweza ukasema walakinaha, lakini matatizo hayo saufa tazulu, huenda yakaondoka, kwa sababu uliota umepata ajali, lakini Mwenyezi Mungu akakunusuru kwenye hiyo ajali. Basi utapatwa na matatizo mengi, lakini baada ya hapo matatizo hayo yataondoka na utaishi katika hali ya amani. Wa in kunta qad qumta bil hadithi ala tariqi wa'ari wa ghaira mustawi, na ikiwa umelala ukaota umepata ajali, lakini ile gari uliyopata nayo ajali ikaenda kusimama kwenye njia ambayo ni gargar, njia ambayo ni rough road, ina mabonde mabonde, ina mashimo mashimo, ni njia ambayo haiko tambalale, haiko straight. Fahadha yadullu ala dukhulika fi tariqin khati'i, ndoto hii inabashiri kwamba wewe muotaji utaingia katika njia ya makosa. Saufa yajlibu laka almasaibu walmashakil, huenda njia hiyo ya makosa ikakuletea wewe misiba na matatizo mengi. Kuota wewe unasafiri umo ndani ya gari, then ile gari ikapata ajali na ikaenda kusimama kwenye njia ya hovyo, njia mbaya, njia yenye mashimo, njia ambayo haiko tambarare, haiko straight, ni kwamba wewe utaingia kwenye matatizo, lakini pia utaingia, hii ndoto inajulisha juu ya kuingia kwako katika njia ya makosa, na huenda hayo makosa yakaleta misiba mingi na matatizo mengi. Hivyo basi ndoto hii pia si nzuri. Waman raa annahu yaqudu sayara, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anaota anaendesha gari, wal masabiha al-amamiyya, na taa za mbele za gari, qad intafaat, zimezimika, anaendesha gari kiza. Wa waqaa fi hadith, kisha akatuka kwenye ajali, akaingia katika ajali. Fahadha yadullu ala dukhulika fi amri hami, basi ndoto hii inajulisha juu ya kuingia kwako we muotaji katika jambo litakaloleta matatizo makubwa sana, iwe ni kesi, iwe ni kuibiwa, iwe ni kudhulumiwa, iwe ni kusingiziwa, iwe ni kupigwa. Ndoto hizi si nzuri pia. Wa ru'yatun najati min alhadithi fil manami, na kulala ukaota umeokoka kutokana na ajali ambayo imekutokea wewe umenusurika. Dalilu ala infiraji alhammi wa qada'u dain, ni dalili ya kupata faraja kutokana na matatizo, na kama unadaiwa ni dalili ya Mwenyezi Mungu kukupa uwezo wa kulipa hilo deni. Kwa kama unayo madeni mengi halafu ukalala ukaota umepata ajali lakini ukanusurika katika hiyo ajali, ni dalili ya kupata uwezo wa kulipa kile unachodaiwa. Wa ru'yatun hadith sayara fi manami almar'ati alhamila, mwanamke mjamzito akilala akaota amepata ajali, mwanamke ambaye ana ujauzito amelala kisha ikamuijilia ndoto anaota amepata ajali, dalilun ala mataibin fatratil hamli wal alami shadid, hii ni dalili ya kufikwa na tabu katika kipindi cha ujauzito na kufikwa na machungu, maumivu makali kweli kweli. Warubama yadulu ala suubati fi fatrati alwiladati, na huenda ndoto hiyo ikajulisha juu ya ugumu na uzito utakaotokea katika kile kipindi cha kuzaa. Wa minal mumkin an takuna mutaassira, na ni jambo linalowezekana wakati wa kuzaa inaweza ikawa ni shida, lile swala la kujifungua linaweza likawa zito. Hii ni kwa mwanamke ambaye mjamzito amelala akaota amepata ajali. Wa ru'yatun najati min alhadithi fi manami alhamila, na kuota kuokolewa kutoka kwenye ajali mwanamke ambaye ni mjamzito. Yani mwanamke ambaye ni mjamzito amelala, Then ikamwijia ndoto amepata ajali, lakini amenusurika na hiyo ajali. Yadullu ala alwiladati sahlati almutayassara au almutayassira. Ndoto hii inajulisha juu ya kuzaa katika hali ya wepesi na urahisi. Yaani wewe mwanamke ambaye ni mjamzito, ikiwa umelala ikakuijia ndoto umepata ajali, lakini umenusurika kwenye hiyo ajali, basi Mwenyezi Mungu atakujalia kuzaa kwako kutakuwa ni kwepesi na itakuwa ni rahisi kabisa. Wayadullu aidan ala salamati almaulud, lakini pia ndoto hii inajulisha juu ya usalama wa kile utakachokizaa. Wasaufa takunu saatu wiladati sahlatan khaliyatan min almataibi, na huenda ule wakati wa kulala, huenda ule wakati wa kuzaa, yani ile saa ya kuzaa huenda ikawa ni jambo jepesi. Swala la kuzaa litaepukana kutokana na tabu, hutozaa kwa tabu, utazaa vizuri tu. Wa ru'yatu shakhsi fil hulumi annahu tuwfiya bisababin hadith, na ikiwa mtu amelala kisha ikamwijia ndoto anaota amefishwa kwa sababu ya accident, kwa sababu ya ajali, fahadha yakunu dalilu ala al-akhta'i allati yartakibuha fi hayatihi, basi ndoto hii itakuwa ni dalili juu ya yale makosa anayoyafanya katika maisha yake. Kuota umepata ajali halafu ukafa kwenye hiyo ajali, sasa wewe una makosa unayoyafanya, kwa hiyo unatakiwa ujirekebishe, na ndoto hii wakati mwingine huwa inasimama kama vile hoja kwako wewe. Wayadullu hadithu sayara wa ta'attuliha wa adamu alqudrati ala islahiha mushiran li khasaratin maliyatin kabira wa sawfa yata'arradhu li hadha ar-ra'i. Lakini mtu ikiwa amelala kisha ikamwijia ndoto kapata ajali na lile gari lake limeharibika na limekuwa ni write off, hawezi tena kulitengeneza lile gari. Ndoto hii inabashiri kwamba wewe utapata hasara kwenye mali zako, tena hasara kubwa kweli kweli, na huenda ikawa ndio sababu ya wewe kufilisika. Kuota unaendesha gari kisha umepata nalo ajali na gari hilo limekuwa ni write off, huwezi kulirekebisha, ni dalili ya wewe kupata hasara kwenye mali zako, utafilisika. Ndugu mtazamaji, kabla hatujatoka hapa studio, lazima tutoe utaratibu kwa wale ambao wanauliza ndoto. Ndoto ziulizwe kwa wale waliojaaliwa maarifa na Allah ya kutafsiri ndoto, si alimuradi kumuuliza mtu yoyote tu. Kwa nini? Kwa sababu mfasiri mzuri wa ndoto ni yule alimun bikitabillah. Kwanza awe ni mjuzi wa kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aya zina msaada mkubwa mno wa kufasiri ndoto, zina mchango mkubwa sana. Lakini awe alimun bisunna, awe anajua mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, azijue sunna za Mtume, kwa sababu Mtume mwenyewe alifasiri ndoto. Kwa hiyo hadithi za Mtume zina msaada mkubwa, zina mchango mkubwa wa kumfanya mwenye kutafsiri ndoto aweze kutafsiri kwa kupatia. Lakini pia awe alimun bi aqwali sahaba, awe anazijua zile kauli za maswahaba, kwa sababu maswahaba nao pia walitafsiri ndoto. Lakini si hao tu, azijue kauli za wanawazuoni mbalimbali, maimamu waliofikia daraja ya ijtihadi, mfano Muhammad ibn Sirin. Ukijua kauli zao utakuwa na uwezo mzuri wa kufasiri ndoto, na kukosea kwako itakuwa ni mara chache sana. Na yule anayekutafsiria ndoto asikuache hivi hivi, lazima akuombee dua. Unapomwambia shekhe, nimeota, anatakiwa akuambie khairan tutalaka au sharran tutawaka. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, ninakuombea kwa Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, ninakuombea kwa Allah akuepushe na hiyo shari, kisha akupe fursa sasa umuhadithie ndoto yako. Baada ya kuwa amekupa tafsiri, lazima akupe ushauri. Kama ni dua ya daf'ul bala, lazima ufanye, kwa sababu mabalaa uliyoyaona kwenye ndoto yanaondoshwa kwa dua bwana, na si kukaa hivi hivi. Wengi walidharau wakafikwa na mambo mazito makubwa. Lakini kama ni ndoto inayobashiri kheri, pia akushauri ni dua gani unatakiwa ufanyiwe kuondosha vipingamizi ili uweze kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia kwenye ndoto.
Taasisi ya Abu Jadawi Islamic Foundation inashughulika na kazi hizi, kuwaombea watu dua wanaoota ndoto mbaya, Mwenyezi Mungu awaepushie mabaya hayo, lakini wenye kuota ndoto nzuri Allah awafanyie wepesi waweze kuyafikia mazuri hayo. Lakini pia tunashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya, na tiba hizi zinawahusu watu wote pasina kujalisha dini zao au jinsia zao. Mkristu atapata huduma, Muislamu atapata huduma, hata mpagani pia atapata huduma. Aliyoko ndani ya jiji la Mwanza atahudumiwa, aliyoko nje ya jiji la Mwanza atahudumiwa, pia hata aliyoko nje ya nchi hii ya Tanzania atapata huduma. Tuna uwezo wa kusafirisha dawa za kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kuondosha hasadi pamoja na vijicho, kutia nuru mwili kwa ajili ya kuvunja kesi, kurekebisha mahusiano, kutengeneza biashara. Tunaagiza dawa mahala popote, alimuradi tu huduma ya DHL iwe inafika mahala hapo. Kwa wale ambao wanahitaji kufika ofisini kwetu, tuko hapa jijini Mwanza, mjini katikati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, kwenye ofisi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ukifika BAKWATA mkoa, wewe ulizia ofisi za Sheikh Abu Jadawi, utaelekezwa. Lakini ninachokuomba ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe katika chaneli zetu Ndoto TV Tanzania, Zainab Online TV, Abu Jadawi Online TV, kwani utakapo subscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification, taarifa mara tu tutakapokuwa tumeliweka somo la ndoto. Lakini pia usiache kushare ili na wengine waweze kupata faida, na utakuwa umeisaidia taasisi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya tunayoyaendea, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.